Young Africans, kumradhi, Young Africans wanasema wanakwenda kufungua msimu mpya wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mechi inayofuata watakaocheza dhidi ya Vital'O ya Burundi, na wameamua kuwapeleka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu kwanza ni mkubwa, utawapa nafasi nzuri ya kucheza, lakini wanataka kuweka magoli mengi tofauti na yale ambayo waliyafunga. Wanataka, yani kwa kifupi wanataka kumpasua bi mkubwa, pochi yake waipasue.
Yanga pochi yake waipasue, lakini unajua Yanga ina historia ya kufunga magoli mengi kwenye hizi mechi za awali.
Hiyo nimetumia lugha ya mtaani hiyo.
Mrisho Ngassa amewahi kuongoza kwa magoli ya ufungaji bora lakini alifunga kwenye mechi mbili tu za kwanza za mashindano
Na timu moja kutoka Komoro. Timu moja kutoka Komoro nakumbuka.
Alafu nakumbuka alafu Yanga hawakuendelea wala nini
mpaka kanuni ikabadilika.
Na akaa kwenye wachezaji wafungaji bora yupo nafasi akakaa kwanza akaja akapitwa na mtu akaja kuwa pili sijui akawa
ya kwanza.
Akaja kuwa wa
amefanana kwa
Alimaliza wa pili.
pili.
mabao. Kitu kama hicho.
Yes. Yeah. Kwa hiyo ni Yanga wana hiyo historia ya kushinda magoli mengi kwenye hizi mechi za awali. Ingawa pia Yanga pia kwenye hizi game nyingi za awali anakutana na timu ambazo amezizidi uwezo kwa kiasi kikubwa sana.
Na ndio faida hiyo ya kufanya vizuri.
Kiasi kwamba ni raha inampa urahisi wa yeye kwenda kufunga magoli mengi. Ngoja tu ifike wakati sasa Yanga nao wapande kwenye ranking, wasicheze hizi game za awali, kwa sababu huku kwenye game za awali huku wanazionea timu nyingi. Wakishapanda kidogo hivi juu watakutana kidogo na timu ambayo ni heavyweight.
Kuna mtu mmoja niliona akiwa ameandika, na ni mtu ambaye namkubali.
Itakuwa tofauti na hizi za chini.
Nimeona ni kama inawezekana ikawa kama sio msimu unaofuata basi misimu miwili itakayokuwa inafuata, uko uwezekano Young Africans akawa haanzii kwenye hatua za awali kama atafanya vizuri.
Possibility kubwa ni msimu unaofuata 2025 2026.
Kuna kipindi kimoja unaweza kuzungumza hivyo, kanuni za CAF sasa zikabadilika.
Hiyo ndio possibility kubwa.
Unakumbuka kuna kipindi kimoja ni klabu tatu tu hazikuanza nani hatua za awali.
Ile si walitoaga, lakini
Walitoaga.
Nakumbuka ilikuwa hapo kuna msimu tu ikatokea ghafla.
walitoaga
Zikawa ni klabu tatu tu hazikucheza hatua za awali.
Lakini sasa hivi wanachukua zile top 10.
Timu nyingine zote zikacheza.
ya
Sasa ila sasa ndani ya top 10 unajua kuna timu ambazo haziqualify kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo zina replace watu wengine. Unakumbuka Simba leo kupataga hiyo nafasi ya za Algeria
yes, baada ya timu nafikiri za Algeria. Tangu pale ndio
Hivi Wydad hayupo msimu huu.
Wydad hayupo.
ilikuwaga JS Kabylie. Yes, Wydad hayupo ndio kwenye zile ile nani?
Ligi ya mabingwa ni huyo anasema ligi ya mabingwa.
Lakini ana pointi nyingi.
Kwenye ligi ya mabingwa.
Si hayupo? Sasa alifanya vibaya msimu uliopita.
Wydad kwenye top 10.
Kwenye ligi ya mabingwa
Najifunza.
Kwenye ligi ya mabingwa hayupo wala kwenye kombe la shirikisho.
hakufuzu wala kombe la shirikisho.
Yaani msimu huu hachezi mashindano yoyote ya kimataifa, labda kwenye African Football League ndo atacheza.
Najifunza nini wa Tanzania? Najifunza nini kwa mfano klabu zetu moja hapa ikose kabisa mechi yote ikamaliza chini nafasi ya 5.
Lakini
Sasa uzuri mimi unajua hata juzi nilikuwa mimi na banda Kinyerezi kule naendaga kuangalia ni mara nyingi Kinyerezi mwisho pale.
Bandaumiza.
Nikawa nasikia mashabiki wanatambiana, mimi niko ligi ya mabingwa sijui nini. Mmoja akamwambia sawa, lakini African Football League tunakutana wote, tupo na hayo ndo mashindano makubwa zaidi ya Afrika.
Hasa yale mashindano msimu huu yanaweza kuongeza timu zikafika 24 na sio timu 8.
Sasa nikasikiliza. Nimeona kwenye ile taarifa.
Kwa hiyo zinaweza zikaongezeka. Sasa zikiongezeka Young Africans lazima atakuwepo.
Kutakuwa na makundi. Tafsiri yake kutakuwa na makundi bila shaka.
Yes, atakuwa na makundi. Kwa hiyo na Yanga nao pia wataingia. Ingawa possibility pia ni kuchezwa kwa makundi ama kuchezwa kama ligi.
Okay.
Hizo option mbili zipo. Kwa sasa tunasubiri kuomba nani ya mwisho itakuwaje.
Aicheze kama ligi tu zipate dabi ziongezeke.
Ichezwe kama ligi.
Dabi ya nyumbani ziongezeke.
Maana dabi ya Afrika kuna ile ya Simba na Al Ahly. Ndio tuliambiwa ndo dabi ya Afrika.
Ndo dabi ya Afrika. Sasa Yanga akiingia na Simba ikachezwa kwenye mfumo
Unajua kucheza makundi bila
Sasa akiingia Yanga naye
wa ligi,
mkutano.
atakuwa dabi ya Afrika, tutasema ni ya Mamelodi na Yanga.
Yanga na Mamelodi. Yanga na Mamelodi kama watakutana tena huko. Ikichezwa kama ligi lazima wakutane.
Hiyo hata kama Gwamaka hutaki hiyo. Hiyo hata kama hutaki hiyo.
Kufanya.
Sisi wabongo tushasema dabi ya Afrika ya kwanza ni ya Simba na Al Ahly.
Ya pili
Alafu kama Yanga naye akiingia, ya pili itakuwa ni Yanga na Mamelodi.
na Mamelodi.
And by the way, mimi nina uhakika hizi mechi mbili, nina uhakika zinaweza kuweka rekodi ya mechi za kutazamwa zaidi kwenye mechi zote mbili.
Kutazama. Yes.
TV3, TV3, Game on.